John chapter 6 verse 12. John chapter 6 verse 12. So when they were filled, he said to his disciples, "Gather up the fragments that remain." Touch your neighbor, tell him even the fragments are valuable to God. Even your fragments, mwambie hivyo. Hizo vipande vipande vyako hivyo vimevunjika vunjika, hivyo vipande vilivyobaki pia hivyo vina thamani kwa Mungu. Mwambie, mwambie, mwambie. Vipande vipande hivyo hivyo ambavyo mwanadamu anaweza akaviignore, hivyo ambavyo mwanadamu anaweza akavipuuza, even the fragments are valuable to God. You are better than mere fragments. Oh, la, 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 la. Kuna mtu hapa kweli, niko Kings. Nasema you are better. Makombo yapotee. Alisema kusanyeni makombo. Kuna wengine hapa, people have already given up on you. Hawaoni kama wewe ni wa maana. Wewe ndio Yesu anafuata. Anasema hata hao walete pamoja. Hallelujah. That nothing is lost. Kwa economy ya Mungu hakuna kitu kinachofaa kupotea. Hakuna mtu anayefaa kupotea. Ha. Kanisa tumejifunza kupoteza watu. Kanisa tuna watu tumewapoteza. Haya, haya, Church, are you hearing me? Kuna watu tumewapoteza kwa sababu walizozifanya, immaturity zao. Haleluya. Tukakosa wisdom ya kushinda. Oh, haleluya. Zamani nilipokuwa nikianza kuhubiri, nilipokuwa na roho apostolic ambayo imechanganyika na immaturity. Hawa vijana walikuja kudansa hapa, wapendwa hawa Wakamba walikuja kudansa hapa nyimbo za Kikamba. Ningekuwa nimewafukuza kwa hiyo madhabahu nyakati hizo, lakini sasa siku hizi niko na moyo wa upa. Wapendwa, nyinyi mna vipawa na neema, nawaambia. Yes. Ni kupolish tu kidogo, kujazwa roho kidogo, kufundisha mambo inakuwa vizuri. Lakini kanisa tuko na tabia, tuliona they are fragments. They are fragmented. Shetani aliwatafuna, shetani aliwapiga hapa na pale, vitu haviku, that nothing is lost. Hebu nyosha mikono yako juu, sema kuanzia leo roho ya kupoteza poteza tena. Oh yes, mpe Bwana makofi. Wewe ni bora kuliko mabaki ya mikate na samaki. Wewe ni bora kuliko makombo. Kuna vitu vya thamani ndani yako mpendwa. Nasema kuna vitu vya thamani ndani yako. You will fulfill destiny. You will become what God wants you to become. I say you will fulfill destiny. I prophesy to somebody here, you will fulfill.